Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, bado story ni ya moto kupitia mitandao ya kijamii baina ya mwanadada Rita lakini pia na msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu Rita ni moja kati ya mwanadada ambaye amezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii hasa mara baada ya kuthibitisha kwamba alikuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz na walifanikiwa kufanya vitu vingi kutokana na zile clip ambazo alizivujisha kupitia mitandao ya kijamii, kitu ambacho Diamond alikuja kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story na kuthibitisha kwamba ni kweli alikuwa naye katika mahusiano, lakini ilikuwa ni mwaka 2023, so waliachana kitambo sana na mwanadada Rita. Lakini Rita alikuja kumjibu kupitia mitandao ya kijamii nayo kupitia Insta story na kuchapisha ujumbe mrefu kinoma noma na kusema kwamba Diamond ni muongo kwa sababu yeye aliachana na msanii Diamond Platnumz mwezi Novemba mwaka 2024. Imagine sasa hivi ni mwezi wa pili, hapa tunaelekea mwezi wa tatu. So Diamond alikuwa katika mahusiano na bidada Rita tokea mwezi wa 11 mwaka 2024. Means kwamba Diamond alikuwa katika mahusiano na Zuchu, lakini pia alikuwa akichepuka kwa mwanadada Rita. Yo ni moja ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Leo kupitia Jopo tunakwenda kuzungumza kiundani zaidi kuhusiana na jambo hili hapa. E bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Eh,
Wanakufahamu kama Madam nani?
naitwa Dachi.
Dutch. E bana, for the first time nakutana na hizi video clip za msanii Diamond Platnumz akiwa katika mahusiano na Rita, na Rita kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Yo, ulizipokeaje ukiwa kama ni mmoja wa mwana industry ambao unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii?
Hizi taarifa nilizipokea kwa mshtuko, lakini pia hata nikifikiria kwamba kitu anachokifanya Diamond sio sahihi. Kwa sababu Zuchu kwa huku Tanzania wengi tunafahamu yeye ndo mpenzi wake. Alafu hizi skendo nyingine zinazotembea kwamba anatembea na huyo Lisa, kwamba wameachana sio mwaka jana, wanatumiana vijembe, sio nzuri. Hata kama Zuchu anaposikia taarifa hizi zinamvuruga wakati ameshajiaminisha na anampenda kiukweli. Kwa zinamchanganya.
Na utakumbuka Valentine Day tarehe 14 mwezi wa pili, Diamond alikuja na ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram akimposti Zuchu, alafu akazungumzia kuhusiana na wale inzi ambao wanataka kuharibu mahusiano yake na Diamond Platnumz. Baada ya kuposti ujumbe ule pale, tumekaa siku chache tunakutana na hizi skendo za Diamond kuwa katika mahusiano na Rita. Ni kwamba Rita na Diamond walikuwa wanawasiliana, alafu Rita akamtisha Diamond kwamba kuna bomu lako nakwenda kulilipua, so Diamond akaamua kujihami kwa ujumbe kama ule pale. Ama unahisi kitu gani hapa?
Kwa kweli siwezi kufahamu hapo kwamba yeye anampenda kweli Zuchu au tu kwamba anaaminisha tu watu kwamba anampenda, ila bado tu ana mambo mengi mengi. Na ndio maana huenda unaweza ukasema kwamba ameposti ule ujumbe kwamba Zuchu aamini kwamba Diamond anampenda, wengine wote kwamba hawapendwi. Lakini pia ukifikiria ule ujumbe alivyouposti, alafu na hizi habari zinazokuja tena zinaweza zinatuchanganya sisi pia, yeye mwenyewe Zuchu anazipokea kwa utofauti.
Ya, kwa kutazama sasa mahusiano ya Zuchu na Diamond na haya matukio ambayo Zuchu anaendelea kupigwa, unahisi ni nani ambaye anampenda mwenzake? Yaani ni Diamond anampenda Zuchu ama ni Zuchu anampenda Diamond kwa haya matukio ambayo yanaendelea kuchezeka hapa?
Hapa inaonyesha kwamba Zuchu ndo anayempenda Diamond, kwa sababu Zuchu toka awe na mahusiano na Diamond sijawahi kusikia labda skendo skendo mbaya, lakini Diamond yeye ndo muda wote mtu wa matukio matukio, anaonyesha kwamba hana upendo wa kweli na mwenzake.
Hajapoa hivi. Kwa mfano ukivaa viatu vya Zuchu na haya matukio, ongeza kuvumilia kweli?
Hapana, nisingeweza.
Bana, nasema pesa pesa pesa, utapiga teke fuko la hela kweli?
Kwa kweli kuna ukiachana na swala la pesa, lakini moyo mtu unapenda. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu japokuwa hata kama nimefuata pesa, lakini huyu mtu mimi nishampenda na vitu anavyonifanyia sio sahihi. Naweza nikaondoka zangu mapema.
Okay, bana, sawa, nitakurudia kwa upande wako. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona kama vibe alipo? Eti Zuchu kweli ama Team Rita?
Mimi ni timu Zuchu.
Team Zuchu. Bana, moja ya jambo ambalo sasa hivi limekuwa gumzo kupitia mitandao ya kijamii ni hili hapa la mahusiano mapya msanii Diamond Platnumz na Madam Rita ambaye amelipua bomu kupitia mitandao ya kijamii. Ukiwa ni mmoja kati ya mwanadada ambaye unawafuatilia hii industry kwa ukaribu zaidi, unamtazama vipi Zuchu?
Ukisema hayo mahusiano ya Diamond na Rita, kwa kweli mimi hayo mahusiano siyajui. Kwa sababu mimi najua mahusiano ambayo Diamond ako nayo ni ya yeye na Zuchu. Kwa sababu huwezi ukaposti au ukajitambulisha kwa watu kwamba mimi mtu wangu ni mtu fulani kwa kujitambulisha wewe mwenyewe. Kwa sababu tunasubiri mwanaume kutambulisha. Siku zote mwanamke husubiri kutambulishwa. Kwa hiyo Rita yeye amejitambulisha. Kwa hiyo sisi tunaona kama ni kidudu mtu tu anaingilia penzi la watu. Kwa kweli mimi ninavyoona Zuchu na Diamond wanapendana sana. Kwa sababu Zuchu hakuwahi kukaa kujitambulisha kwamba mimi ni nini, Diamond alijitambulisha mwenyewe na tukamjua kwamba Zuchu ni Mrs. Nasib Abdul.
Okay, bana, kwa haya mambo ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na doubt nyingi, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanazungumzwa kwamba inawezekana familia ya Diamond Platnumz, Mama Dangote, akawa anawatuma wadada ama watu mbalimbali kumvuruga Zuchu, kwa sababu inazungumzwa kwamba familia ya Diamond hajaridhia kabisa mtoto wao kwa katika mahusiano na Zuchu. Kwa ili la Juma Lokole kumwataki Zuchu, kipindi cha Mashamcham ya Wasafi ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz kumwataki Zuchu, lakini hii ya Rita nayo kuja katika upande huu hapa ambao unaonekana kabisa direct unakwenda kumwataki Zuchu. Unaona kuna ukweli kuhusiana na hii familia kwamba kuna vitu wanavifanya ili mradi wao wakae pembeni, Zuchu aanze kupambana na watu wengine.
Kwa hilo sina hakika sana, lakini siku zote wanasema mti wenye matunda ndio hupigwa mawe mengi. Kwa hiyo Zuchu ameonekana ni binti ambaye ametulia sana. Kwa hiyo mahusiano yao ya Zuchu na Diamond watu wengi huwa yanawakera. Japo sijajua kwa sana upande wa familia ya kina Nasib, lakini huwezi ukapendwa na kila mtu katika haya maisha.
Kuna kipindi ambapo Zuchu aliandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram kutaka kuwashtaki kituo cha Wasafi Media ambacho kinamilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wakadoubt, inawezekana vipi bwana akaishtaki familia? Kuna vitu ambavyo havipo sawa.
Binadamu huwa tuna hasira. Na naamini kila kitu Zuchu alifanya kama ni kwa hasira tu. Hamna mtu ambaye hakasiriki. Kwa hiyo naamini kipindi kile Zuchu alipitia mambo mengi ikamfanya akawa na hasira, akatoa maneno ambayo ni ya hasira, lakini hakufanya hivyo. Tunaona katika mitandao pia wanaposti Zuchu na mamake Diamond wanapiga story, wana hivyo vitu vingine watu tu tunazua, lakini kwa kusema mamake Diamond na Zuchu hawana maelewano, hilo hatuwezi jua, lakini sina hakika sana na kwa makweli wanafanya hivyo, lakini Diamond na Zuchu kwa kweli wanapendana sana.
Kwa jinsi ambavyo matukio yanaendelea kujitokeza, Diamond Zuchu, unahisi Diamond anamtendea haki Zuchu katika mahusiano ambayo wapo nayo?
Mahusiano ni ya watu wawili. Kwa hiyo usifatishe watu wa nje wanasemaje, kwa sababu
Lakini kuna watatu ambao wanaonekana kama kina Rita, wakina Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi Media ambaye tunafahamu back in the days alikuwa ni mshikaji wa karibu sana na Zuchu, lakini sasa hivi yani kukuta picha pamoja ya Zuchu na Alia, so utasafa sana kupitia mitandao ya kijamii. Wamekuwa ni maadui, lakini uadui umetengenezwa katika yale upande wa mahusiano.
Siku zote adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Tunaona hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanamke mwenzie awe katika relationship ambayo anapata kila kitu, yani anapata furaha, anapata pesa, anapata kila kitu. Hakuna mwanamke anayependa kuona iko kitu. Kwa hiyo mimi ninavyoona Zuchu atapitia vitu vingi, lakini mahusiano ni ya watu wawili. Angalie moyo wake unasema nini, angalie mwenzie anasema nini, angalie mwenzie anampenda kwa kiasi gani. Asisikize watu wengine wa nje wanasema nini. Kwa sababu ndoa ataingia yeye na Nasibu Abdul, sio Alia wala sio mamake Diamond, atakupo yeye na Diamond. Kwa hiyo Zuchu aangalie sana moyo wake unasema nini na mwenzie katika mahusiano yake anapata nini. Atakapoona kwamba mahusiano yake yatamuumiza sana au hayaendi au mwenzie ampendi, hapo anaweza akaacha, lakini sio kusikiza maneno ya watu wala vijembe vya watu.
Nikikupa nafasi uvae viatu vya Zuchu kwa haya matukio ambayo yanaendelea, Fantana, Zari, lakini pia Rita ambaye sasa hivi amekuwa ni top in town. Yo, viatu vingekutosha kweli?
Ningevaa kwa sababu yote ni mapito. Hata katika dini inasema mwanamume aoe wanawake wanne. Katika wana,
Lakini sio kwa staili ambayo anaifanya jamaa, hajaoa hata mmoja hapo. Waoe wanne ila mshikaji hajaoa hata mmoja.
lakini Tunayemjua ni Zuchu. Zuchu alisemaga ameng'ang'ania anapong'ang'aniwa. Kwa hiyo tunaona Diamond anamng'ang'ania na yeye Zuchu ameng'ang'ania. Kwa hiyo wote wamepita, yeye ndiyo mama mjengo kwa sasa kwa Nasibu.
Yeye ndiye mama mjengo kwa sasa kwa Nasibu. Mileta Jackson Jambele, ripota yako hapa kupitia Gangana Info Channel. Endelea kuenjoy matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.